Furaha ya msanii ni kufanya show na ikakubalika sana na wana na kupata support kubwa. Ama wanangu wawili hapa ndugu zangu wanafanana na masokwe. Ni aje mzee?
Eh bana, hatari ndugu yangu.
You looking good man, na hiyo poda yako ya watu wa Mbeya.
Of course, hii inaitwa makeup ya Mbeya. This is love, man.
For the first time unafanya show Mbeya, ukiachana na hii walikupokea vipi wana Mbeya?
Ilikuwa noma, tulifanya homecoming, ilikuwa hatari. Hadi uwanja unaharibika.
Uwanja uliharibika. Mimi kwa kweli sitaki, kwa kifupi ili leo aendelee. Hichi mambo ya hii furaha ya watu wa Mbeya kukumwagia mtu vumbi, umeloa tope, umekuwa kama kambale. Ni nyimbo gani jamani Rayvanny? Simshirikishi tena Ray kwa kweli.
Kwa hiyo Ray anatembelea nyota yako.
Hamna, mimi natembelea nyota ya Ray, lakini sasa ndo mtu unamwagiwa na vumbi kwa sababu wale jamaa Ray kashawaruhusu vumbi liwake, vumbi linawaka kweli. Yeah, vumbi linawaka kweli. So that is
Basi wangezuia watu hapa nje.
Mbeya ilikuwa kali sana. Expecting yako kwa watu wa Mbeya, was it the same thing ambayo ulikuwa unategemea kuipata jinsi ulivyoipata?
Of course, lakini imekuwa zaidi kwa sababu Mbeya wana love sana. Last time nimefanya show yangu homecoming, tulifanya viwanja vya Sokoine. Alafu palikuwa pana ligi nataka iendelee. Unajua ligi ilistopishwa na mpaka sasa hivi uwanja hautumikagi tena na wasanii kwa sababu ya love ya watu. Uwanja wote uliharibika. Nilikuja pia kwenye show ya Mheshimiwa Rais Magufuli. Baada ya kumaliza show kuna wasanii wengine walikuja perform. Lakini tumeondoka, wakaondoka wote, wamefuata mheshimiwa akamaliza kuongea, watu wamemaliza kuongea, ikabidi tuanze kuperform wasanii. Nimemaliza kuperform tu, niwashuka na watu wote wananifuata nyuma. So unaweza kuona hiyo love. Hadi wako wengine wakawa ni mind Ray bana, umetuharibia show. Nikasema no, samahani bana, mimi sikujua.
hata mimi nimemind Rayvanny kwa sababu tumeenda pale au sio bana, yeye kashaamrisha watu wa Mbeya wamwage vumbi, afu kanikaribisha eti kwenye vumbi. Umeona nguo zangu, this is a white color. Watu wa Mbeya furaha yao wawaogeshe vumbi. Ni maisha gani?
Unasikia? Mbeya wana love sana. Kwa hata mimi nilivyoambia rusha vumbi, sikutegemea watafanya mambo haya. Eh bana, hatari, chochote unachofanya ni vumbi.
Unajua
Sasa kilichotokea ni kwamba mimi na experience ya vumbi.
Dulla Makabila kapigwa vumbi.
Hawa ukiwa unafanya show ya vumbi na nini, hutaki kufesi hivi mbele alafu naacha hivi mic. Cover hapa pua na mdomo na macho. Kwa hiyo ukiwa unaenda pale, alafu ukiwa unataka kusogea mbele wape mgongo. Hii issue ilinikutaga Tabora vile vile. Nimeimba wimbo wa vumbi ndo mambo hayo. Iringa itaka mambo nikakatisha wimbo. Sasa Mbeya nimewaruhusu watu wamwage vumbi. Baada ya kuona mwaga mwenyewe nikawa na enjoy, naona kama it's like a shower, you know, dust shower.
wewe unatoa experience hiyo, lakini kuna muda tuliona walikupiga moja vumbi la macho ukawa kama uoni.
Ah, no. Sio kama sioni. Ile ilikuja kama ni surprise fulani. Lakini I was happy for that. I'm telling you.
Yaani, nisikize. Mimi siwezi kumshirikisha Rayvanny tena kwa hii mfumo huu wa kumwagiwa vumbi, eti kwamba mwaga vumbi, unaamrishaje watu wamwage vumbi? Dulla kapigwa vumbi, alipiga chafya mpaka spika zikakata. Che!
Bwana Rayvanny, tulisikia Nasibu ameongea pale na shangwe ilikuwa kubwa sana.
Yeah.
Je, ilikuwa ni wazo lako umtafute Nasibu umwambie vile vitu au yeye mwenyewe alikwambia bwana Ray, mimi nataka ufanye hivi na hivi na hivi au hiyo kai play?
By the way, alikuwa ni yuko kwenye show, yuko Guinea Conakry.
Rayvanny ana mambo ya kipumbavu.
Lakini kilichotokea ni kwamba nilimwambia sababu watu wa Mbeya walikuwa wana expect atakuja.
Ni mpumbavu gani?
Kwa nikamwambia itakuwa vizuri hata wasikie salamu kwamba uko nao pamoja, kwa sababu show mimi nili force iwepo. Lakini kuacha yote hiyo, nilivyomwambia tuifanye huku, ikatokea bahati mbaya ni tarehe ambazo alikuwa na show. Afu bora angekuwa na show moja tungeweza kupostpone, zilikuwa ni show 4. So tukaona okay, kwa sababu mimi niko Mbeya nyumbani, I can do it. Lakini niseme kitu kimoja kwamba shout out kwa Diamond, Usobana anachofanya ni kitu kikubwa, Usobana kuwapa wasanii fursa pia, naelewa sijui. Lakini pia kitu kingine ni love kwa mkoa wangu.
Na huwezi kumtaja
Shows zinakuja sasa hivi sana, watu wana enjoy na burudani ya muziki. Lakini pia show kama hizi zinavyokuja zinafungua pia nafasi kwa watu wengine, watangazaji, mapresenter anaweza akaenda akafanyia usaili kama hivyo, wanakuja kukutana na kina Nelly, kina Jamal au Sobana. Wasanii wanaoimba wameweza kupanda kwenye stage ma underground. Kwa pia mkoa wangu pia na wenyewe unapata nafasi kwenye industry, you got my point. So I'm happy for that kwamba Nilikuwa naumia kipindi kile show haziji Mbeya, watu miaka mitatu Mbeya wanafujo, Mbeya sijui nini. Nikasema no, Mbeya wana vibe, so wana fujo. So ile ni vibe, so fujo.
Hii vumbi nao ni vibe gani ya vumbi? Rayvanny, vibe gani ya vumbi? Tumeshaloana hivi.
Kwa hiyo nilichosema kwamba I will show them mfano, afu they will take it from there.
Nunulia nguo.
Nikafanya homecoming, iliitika sana. From there unaona. Na by the way, hii ni tumewasha tour, lakini pia niseme kitu kingine kwamba Wasafi Festival inakuja tena Mbeya. Vumbi lile lile. Yes, vumbi lile lile linaendelea.
Ray, tumeona umekuja na idea moja.
Mwaka gani?
Wasafi Festival inakuja. Nafikiri yes.
Ile inayokuja. Kwa ndio eti vumbi la hivi.
Hapa Mbeya inakuja tena.
Utasema eti Baba Levo eti aje, nimelogwa. Nimesha nguo zangu nilikuwa nguo za sikukuu.
Sasa Baba Levo, goma letu tunapiga lingine.
Lile lingine ndugu yangu lile kingi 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 sogea. Ai vumbi, kidike vumbi.
Kadaga.
Bamba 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 vumbi.
Vumbi pigidi.
Vumbi.
Pakata.
Vumbi. Bim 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 bim.
Digi digi ya macho vumbi pakata.
Forget.
Vumbi. Akija Dula naye vumbi. Agade tigidi.
Vumbi, Diamond vumbi.
Akija Zuchu hata asianze wimbo mmoja vumbi, egede vumbi.
Unakuja kuja kuliimbia huko.
That's Mbeya City man.
Bwana, hii tumeona umekuja na idea ya kuingia na bajaji. Hii idea umeipangaje pangaje hii?
Mimi waga napenda tu kuja tofauti kwenye show, lakini why nimeingia na bajaji? Nimeingia na bajaji kwa sababu mimi na support vijana wadogo wanaojiajiri, kwa sababu wakifanya kazi ya bajaji ni bora kuliko angeenda kufanya kazi ya wizi. So mimi kuingia naye, ningeweza kuingia pale na V8, si niingie na gari gani ya kifahari, lakini for what? Naonyesha watu kwamba mimi ni mtu wa kawaida, naishi normal life, na hata watu wa chini au sio bana, wanaotembea kwa miguu, wanaotembesha bajaji, wa bodaboda, mimi ni wanangu. Au sio bana? Kwa hiyo nikasema okay, ngoja niingie na bajaji. It's just the way to show love kwamba na support, yeah.
Kwa hiyo leo hizi nyoyo unafumua leo. Mzee wa carrot.
Eh bana, hizi carrots na hizi zitoke.
Bwana Ray, kuna kitu kimoja ambacho kipo ndani kwako kidogo, ndani ya tuseme private yako sana.
Baba Levo.
Yeah.
Baba Levo, maisha yako ya mapenzi tunaona kama yanakutatiza sana.
Yeah. Yeah, kutokana na vumbi hili niko kwenye utata. Niko kwenye utata.
Mumepigana na wife?
No, yani ni utata.
Yo, this is Global TV. Mimi naitwa RAYVANNY V Vanny Boys, Global TV. We live in life, baby. Bless up.
Last thing.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.